TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Lakini ndiyo mikakati ya wajiji wa Kiislamu. Leo kuna watu wana mabaraza wanahukumu makesi ya Waislamu, hajui hata methodology, anashinda na OPG. Uliiba? Sikuiba. Leta kiboko. Ala polisi. Kuita. Ngoja ngoja. Unaitika na wao kuiba. Kama uliiba. Mimi nilifanya hivyo kwa polisi ile pale nani? Pale Mwizi. Hey. Sana toka Kuwait Sheikh. Nimeshapambana na mitihani msioni hivi, Mungu anithibitishe sehemu ya umri imebaki. Nimepata tabu kwa dini. Jamaa alinigeuka. Wakasema wamepigiwa faksi kule Kuwait, walinipa epikepu zao mbili, ordinateur mbili. Wakamalizia nimepewa dola 11,000. Naenda kusamba kwa OPG. Ajui kama hichi kisa cha mwanamke mimi nishakisoma ndani ya Qur'an. Anjo wale ni Qur'ani tu, hawajui hawakusomea mambo ya jugement, hawakusomea droit. Ona droit kuliko droit ya Muhammad we. Subutu. Pako watu wengi hapa masheke wenyewe kupata école primaire. Yeye sheke ndio anakubali asema hayo mambo ni yasoma kizungu, si masheke atujua administration. Wewe ndio hujui. Ile la Kifaransa kwanza haujui administration nini? Elewa maana ya administration. Alafu uone ndani ya Qur'ani hamna administration. Tizameni hii namna ya kumjijia mtu. Mtanivua nguo mwa Waislamu? Wakasema sisi tutakuvua nguo. Na kama hapa sehemu tumeweka mkisikia mnasikia mtaashiria inshallah, sijui vipi naona mikono ha? Kwa hivyo nikaulizwa mimi, ule ni Qur'an sasa tu msikitini, ajui administration, ajui mambo ya jugement. Weye tunataka ujieleze, epikep mbili, ordinateur, sijui vitu vingine gani na $11,000. Nikamwambia nilizipata wapi? Akanambia nasikia woli walikutuma Kuwait, hivi vitu vyao akakupa ukuvionesha. Nikasema kabla ya kueleza, walinipa frais de mission ngapi? Walete karatasi, walinikatia tike ya ngapi? Walinipa pesa ya kuacha nyumbani ngapi? Kabla kuingilia katika mata. Hivyo sisi hatutaki, tunataka tu tuambie kama epikepo zilikwenda wapi, kisha pewa chochote. Nikamwambia mimi sisemi kama hujaniambia hivi. Wote mtuma mtu au kumpa frais de mission au kumpa na transport, sisemi. Akasema hey, amagaruta mpolisi ali. Mimi nikaa tu hivi. Utasema au usemi? Naambia sisemi. Mfuate. Nikamwambia usinikamate, ngoja nisimame. Akatizama. Akaniambia ichara, nikaikaa. Tena wewe usamanyama, mimi sina manyama, na manyama ningeitika. Kumbe walimwambia kwamba mimi nisema kama Yesu mtu wa kuniita. Nikasema hiyo sio manyama, nimeitika tu kwa sababu sina pisto. Mwenye na simba anachota. Ile mithali ya Kirundi. Ndio yeye nimwambie. Wagara ni nini? Agiriki. Nikamwambia sasa kama alikwambia hivyo, hizi ni sheria.
Hapa shekhe hawezi kuitwa hapa, sababu hapa ni maanketo, watu wamepasuana, wameibana mavioo, wana madeni, lakini sio jambo la dini lije hapa. Sheria iko hapa. Akatoa ile karatasi. Nikamwambia nipe nisome. Oh, sheria inakataa. Sheikh, ndio nakueleza, tizameni hichi kisa. Ule mama akaona mkamate, akaona hawa kweli watanivua nguo. Leta wewe, wewe wanataka kumshika hivi. Alipoona anataka kumshika hivi akaitoa barua. Alikuwa ameambiwa maswahaba hawatashika maziwa sio kwa maziwa yao, akatia mkono barua hii. Sasa nataka kuelezeni, tizameni. Umar akasema, ya Rasulullah, huyu ni munafiki, idhan li aqta unuqa, nipe ruhusa nimkate kichwa huyu. Mtume akamwambia, ya Umar, usije nikupe ruhusa mkate kichwa uje kuona kama ni mwaminifu. Umar asema afanye hivyo mwaminifu. Mtume akamkatalia. Alipomkatalia, tizameni Qur'ani, hikma. Masahaba walikuwa wakikosea tena waaminifu. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum. Kama angelikuwa ni munafiki, Mwenyezi Mungu angesema ayyuhal munafiqun alladhina nafaqu, lakini Mungu akamuita na ile kosa lake mwaminifu. Alikuwa mwaminifu. Mwaminifu hufanya kosa akatereza. Hii ni hikma ya Uislamu na ni jijima ya Uislamu. Ule aliposema kwamba Waislamu ni wagumu kumfanya artadi ni mgumu. Leo mnaona Waislamu wengi miaka 10 ya swali, mlevi wa pombe, lakini ukimwambia sema Isa ni Mungu, asema niondokee huko, mimi natereza tu, kuna siku nitarudi. Mimi ni Muislamu kwa baba na mama. Sio rahisi kumpeleka Muislamu kukafiri. Yeye kafiri lakini akubali. Ndio akatokea mwenzake Abdullah ibn Saba Myahudi, akasema Uislamu ukitaka kuwaweza wewe jongea tu karibu yao, kaslimu shahada ya ujanja. Hiyo ndio vita kwa napiga Uislamu tangu ule wakati wa Mtume mpaka hivi leo wanaendelea, wamesha develope. Sasa hivi Waislamu wengi wajinga wako katika hatari, hata wasomi. Kuna mashekhe wengi hivi maneno yao ni mabaya sana, yenye walinukulu kwa Mayahudi. Nimeongea na shekhe wiki jana, hii wiki jana. Unajua kama kuna ndugu zetu walikuwa pamoja na wao wale sijui Al-Shabaab wagaidi, Uislamu hauamrishi hivyo. Una habari kama walikuwa wanafanyaje? Wanamtu hivyo, wameshasomesha mashehe makafiri Mayahudi, wanasoma aya na hadithi, wako na Qur'ani muharraf, anavaa wanaacha ndevu sunna, suruali mpaka mafuti, anaingia siku ya Ijumaa msikitini anaripua bomu, wanamfilme. Tazama shehe wa Kiislamu anaripua msikiti. Mwe mkiona hiyo dini ya hivyo, hapana, hiyo dini adui, adui hivi sasa adui. Tumefikia pale penye adui anataka. Tumefikia pale penye adui anataka. Tuagezao mwasa shaka. Hivi sasa hawa hawatochunguza Saudia sijui nani, wote tunalani kitendo cha ugaidi, tunalani hivi, tunalani hivi. Kumbe jamaa hawa hawa walianza wakati wa Mtume. Waqala taifatu min ahli alkitab aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Utatazama hiyo aya Sheikh Isa katika surati Ali Imran, wapo Waislamu sura.
Mtu anasoma tu lakini azingatii matukio. Leo kwa Muislamu namsomea aya anasema hapana, BBC London wa kutangaza hivyo. Hajui makonvasio, makubaliano ya taarifa za habari ulimwenguni, wao ndio wanazipasisha. Kama ukitoa habari zenyewe wao haziko konvasio, hazikuchunguzwa, hazikubali taarifa za habari dunia nzima. Kuna makonvasio fulani zote ni zao. Wakasema kundi katika waliopewa kitabu Mayahudi, aminini yale yaliyoteremshwa kwa wale walioamini. Wakaja kwa Mtume asubuhi watu 10, ashhadu an la ilaha illallah, Waislamu wanawaona, wakaswali na inshallah dhuhuri. Mteremshe tena Wakaswali la asiri, wakaswali magharibi, kuswali la ishai, wote 10 wakasema tunatoka katika Uislamu, tunatoka. Maswahaba wakawa na wasiwasi, mmeona nini? Tuambieni, labda wamegundua aibu fulani katika Uislamu. Hii aya ndio ikateremka, Mtume akawaambia ni vitimbi walivyofanya. Ndio maana murtadi ni kafiri mbaya, bora kafiri wa kawaida. Uislamu unamkubali Myahudi na Mnaswara, lakini unamkataa kafiri aliyotoa shahada akartadi. Huyo anawafukuza watu katika dini. Leo tutue hapa hii mada, tunaenda nayo polepole ili muelewe. Nataka kuelezeni mwanzo wa hili kundi, na shekhe yoyote akitaka kueleza kitu kwanza akitambue kwa aya na hadithi, ndio akizungumze awe na yakini. Aya 72 katika surati Ali Imran. Leo kuna misafu ya Kifaransa, kuna misafu ya Kiswahili. Someni hiyo aya 72, mtaona pale tafsiri yake, muone. Kuna watu wanavaa ngozi ya kenge, kumbe ni mamba. Leo masheikh wa Kiislamu wengi kama mnavyoelewa, na maimamu wengi, ni imamu ana aya kama ana sura 7 juzu la Amma, ana kama sura 3 katika Tabaraka, ana aya yake ile ya mwisho ya surati al-Baqara, la yukallifu Allah. Leo anasoma hii, kesho anasoma hii, hivyo imamu. Ukikosa la mama tanabaini hapo, tanabaini. Yuko mtu mtoto mdogo kule kwetu Kanyosha, hii Ramadhani imekwisha, anapiga shekh, ana juu zake 6 tangu Al-Baqara, anasalisha wazee wanalia, anakuja mtu tabatiada tarawih nzima anamchonganisha. Mwe wazee mnakubali kusalisha na watu, hatuna udhu, hatujui kutawaza. Shekhe huyu anakuchinda Qur'ani. Wazee wanamfukuza, wanamfukuza mtoto mwenyewe anafanya weshi na Qur'ani. Waislamu someni Qur'ani. Mtu ataambiwa siku ya Kiyama asome mpaka kule kwenye alifikia katika kila akisoma anapanda ngazi, akisoma aya ataishia ngazi ya kule kwenye alishia mkuhifadhi Qur'ani. Bal huwa ayatun bayinat fi suduri. Leo kaulize Buyenzi msikitini, nani alitimu Qur'an? Wote wanainua vidole. Akichukua tu Qur'ani hivi siku ya Ijumaa akisoma alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi, akifasiri akifunua sema yeye ni hafidhul Qur'an. Wewe sio hafidh shekhe. Hafidh ni yule alihamisha Qur'an ndani ya msahafu iko kifuani kwake, ndio hafidhul Qur'an. Naam, tunaacha muda mdogo wa masuala, insha Allah tutaendelea pambanua mada hii, ni muhimu kwa wakati tunao. Naam,
Mjini pameingia matatizo, wanasema kuna mtu analeta maji kama kombe, inajuzu hiyo? Hasa Buyenzi barabara 20 Ni Tanzania huyu.
Ndio hii ni hatari, ndio nakueleza kwamba wanasema hawa wapiga vipande hao washirikina, wanasema wana proverbe yao, wanawatukana Waswahili wa Buyenzi hawaoni. Wanasema hivi, rizqul ulama fi yadi almajnun, riziki ya wanachuoni iko mikononi mwa wenda wazimu. Ni wenda wazimu Sheikh. Mtu anakuambia tutasomea maji, unampa 300,000, we mzima mwewe 300,000. Kuna wengine anazipokea miezi 6, unazikusanya unampa mtu kusomea maji. Sasa wewe kuna lenye limeshatokea zaidi ya hiyo. Yale maji yasomei bure, ananawa miguu yake yemu, alafu anasomea. Habari nimepokea jana, yale maji anayasomea anasema ni maji ni jaza, wanaita jaza. Hivi Buyenzi wako anakimbia wote na mabido na hela. Unafikiri aliwaambia mwenyewe anywe haya maji ya hii ruqya ni kuni za motoni. Nakwambia tangu nisafiri hizi hutuba zote za safari hii, sababu napanga hutuba ya hii wiki, ilifika katikati natokea jambo naliacha. Hapa kwenye kikao cha markazi kuna Waislamu wazuri, vipindi vitano wanaswali Sheikh, wanakuja pale, wanakuja barabara ile namba 1 kuchukua tetu, wanachukua maji. Mimi nikawatahadharisha, wakaenda kumwambia Sheikh, kuna mtu anaenda kunipigia ramli, una habari? Aenda kupiga ramli, tupigie ramli Sheikh Yusufu. Ule mfumo akawaambia hivi, Sheikh Yusufu ana majini 7, mwambieni na yeye aje nimfanyie ruqya. Riziki yake ni ndogo sana, kama akibaki anachelewa huyu mwaka hata umaliza atakufa na njaa. Nina gari ya kutembelea, nina wake wawili na watoto 10 na naemea, nanunua esase, naweka magari mapine, naweka mafuta, gari litembea kama inatembea, mara ife leo wati ife mortiser. Yana naambia na majini 7. Majini 7. Leteni watoto wadogo wadogo watatu ni wanyanyue kama nitawabeba. Watoto wadogo wadogo wa binadamu. Mweke umoja hapa, mwingine mweke hapa, kama nitasimama chini. Sasa majini viumbe wasioonekana ni wabebe 7. Nije kutoa darasa. Inna lillah. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma taqulu bihi bainana wa baina ma'siyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit.